Kuelekea mchezo mkubwa wa barani Afrika, uzinduzi wa kombe la African Football League kati ya Simba Sports Club dhidi ya National Ahly pale Benjamin Mkapa tarehe 20. Wa Simba Sports wako hapa viwanja vya Coco Beach kwa ajili ya uzinduzi wa siku ya hamasa. Tulisikia ratiba yao, leo wanazindua, kesho tunapumzika, Jumatatu waandishi wote wa habari tutakuwa na kazi kubwa sana. Pirika pirika ni nyingi sana mpaka Ijumaa. Tuko na Kisugu. Kisugu, waandishi hatupumziki wiki.
Hatupumziki, hamwezi kupumzika. Najua kwa nini hamwezi kupumzika? Kuna kijimbo kile moja kinasema ni wale wale ni Simba tu, kisikia kelele mnyama na tuna jambo letu tarehe 20 siku ya Ijumaa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Hakuna mwandishi anaweza kupumzika, hakuna mwana Simba anaweza kusinzia, hakuna mwana football anakwenda kulala. Ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo dunia inakwenda kusimama. Kwa nini dunia inakwenda kusimama? Ndio mashindano ya kwanza makubwa kuzinduliwa katika dunia. Na ni mashindano makubwa ambayo yanazinduliwa katika bara la Afrika, katika dunia yenye mabara 6. Lakini bara moja tu la Afrika ndio ambao walioweza kuratibu katika mashindano ya African Super League kwa maana ya Afrika. Baadhi ya mataifa makubwa walijaribu kuratibu ya mashindano lakini walishindwa kuyaratibu. Leo rais wa FIFA anakuja kuangalia Waafrika wamewezaje kuweza kuratibu mashindano na kuweza leo tunakwenda kuzindua. Na ndio maana kwamba waandishi hamwezi kulala, mashabiki wa Simba hawezi kulala, viongozi wa Simba hawezi kusinzia, wachezaji wa Simba hawawezi kusinzia, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza azma ya Simba Sports. Azma ya Simba, nia ya Simba, utaratibu wa Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Nia na mazumuni si kumfunga Al Ahly. Mipango ya Simba kwenda kumtoa nje ya mashindano ya Al Ahly. Kumfunga Al Ahly kutomtoa katika mashindano itakuwa ni sawasawa tunatonga maji kwenye nini? Kwenye kinu. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kwenda kumtoa Al Ahly. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi, msilale, naombe sana waandishi, msisinzie, twendeni mguu kwa mguu, twendeni mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha kwamba jambo la Simba, jambo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda kutimia katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Hapo hapo uwanja Benjamin William Mkapa tulipata nafasi ya kwenda kushuhudia marekebisho ambayo yanaendelea katika uwanja Benjamin Mkapa. Tumeona mabango ya electronics, lakini pia tumeona pichi kali, tumeona maandalizi makubwa sana ambayo yanaendelea kufanyika pale. Lakini kuna story kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo imechangia sehemu ya ukarabati ya huo uwanja. Kuna kama mkanganyiko, kuna watu wanabisha, kuna watu wanasema serikali ilishatenga budget, imekuwaje Simba ametoa hela katika ukarabati wa huo uwanja? Hii story ikoje?
Kwanza nimpongeze sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mwana michezo namba 1, mwana michezo asiyeyumba, mwana michezo mwenye msimamo, kuhakikisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawaka, linameremeta juu ya swala la football. Ameandaa zaidi ya bilioni 32 kwenda kufanya ukarabati mkubwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Kongole kwake. Na hii inaonyesha namna ambavyo pesa za walipa kodi zinakwenda kutumika vile ambavyo Watanzania walivyohitaji. Kutoa bilioni 32 kwenda kufanyia ukarabati uwanja Benjamin Mkapa, uwanja wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jambo ambalo linatupa faraja sana Watanzania. Lakini watu wanajiuliza imekuwaje serikali imetoa zaidi ya bilioni 32 alafu Simba inasemekana imechangia? Mwenye majibu ya swali hili anaweza kajibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Yeye ndiye aliyesema Simba Sports nao wamechangia katika ukarabati wa uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo waandishi wa habari, ili watu wasibishe, wakubaliana na kile kitu ambacho kinachozungumzwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ana majibu sahihi, ana majibu mazuri kwamba Simba je, walichangia au kuchangia, lakini majibu alikuwa ameshatoa kwamba Simba Sports nao wamechangia katika ukarabati wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari, ndani ya Taurati, ndani ya Injili, ndani ya Zaburi, ndani ya Qur'ani, haya ni maneno ya Mungu. Ili maneno ya Mungu yasimame, wapingaji lazima wapatikane. Endapo maneno ya Mungu yakamilike, ili wapingaji lazima wafanyaje? Wapingane. Tunaona mama Yesu alipingwa, tunaona manabii walipingwa. Hivi sio vitu vya ajabu, lakini ukweli uliopo kwamba Simba Sports nasi tumekuwa moja wachangiaji ya kwenda kufanya ukarabati katika uwanja Benjamin William.
Kwa leo unaweza kumwambia mwalimu Jimmy Kindoki kwamba wakaa kwenye viti pale Benjamin Mkapa wajue kabisa kwamba hivi viti vimechangiwa na Simba Sports Club.
Kwanza Mwalimu ni ndugu yangu sana. Jimmy Kindoki ni ndugu yangu sana. Daudi Bwana Frank. Kwanza tunasema iwahusu. Tarehe 20 tunasema wakae huko ambako walikokuwa. Lakini baada ya tarehe 20, kwa sababu ule uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakwenda kutumika, mimi mmojawapo nitakuwa mlinzi uchungu kulinda mali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mbili. Moja, kwanza bilioni 32 zilizotoa walipa kodi kuhakikisha tunakwenda kulinda rasilimali za taifa, lakini pili, kodi zangu mimi ninazolipa kulipia wanachama wangu wa Simba Sports umekwenda kufanya ukarabati katika uwanja Benjamin Mkapa. Sasa mwalimu ajichanganye ende kuvunja viti aone. Mimi nitaanza naye. Na tabia za watu wa Dar es Salaam Africans hususan mwalimu na Jimmy Kindoki, wao mara nyingi wamekuwa uvunjifu wa nini? Wa amani. Wao ndio watu wa kwanza wanakwenda kuharibu vile viti. Niwaambie, serikali imetoa pesa za walipa kodi. Sasa tunakwenda kwa walinzi kwenda kulinda uwanja wetu wa Jamhuri ya Muungano, uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na niwaombe sana Watanzania, ukiachia utani wa ushabiki wa Simba na Yanga, uwanja Benjamin William Mkapa si wa Simba, si wa Yanga, si wa Azam. Ule uwanja wa Tanzania wote tuna haki ya kwenda kulinda rasilimali zilizomo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tumeona wachezaji wote wa Simba wakipata nafasi ya kucheza na wengine wakiwa kwenye benchi. Mashabiki na wapenda michezo wana kiu ya kumuona Aubin Kramo ambaye kumekuwa na mkanganyiko kuhusiana na stori zake. Hata nyinyi mmemisi kumuona Aubin Kramo?
Aubin Kramo ni mchezaji wa Simba, lakini kila mwana Simba anajua kwamba alikuwa na majeruhi na taarifa ambazo za chini zinasemekana kwamba amesharecover, yuko vizuri, muda wote atajiunga na timu. Kwetu sisi ni jambo jema, ni jambo la busara. Lakini nani aanze, nani asianze, hili jukumu analo mwalimu wa Simba, Mwalimu Robertinho. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaamini kwamba tuna pati yetu. Pati yetu kubwa ni kuisupport team, pati yetu kubwa ni kwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Kazi yetu kubwa kuhakikisha tunakwenda Lindi, tunakwenda Mtwara, tunakwenda Songea, tunakwenda Iringa, tunakwenda Njombe, tunakwenda Arusha, tunakwenda Makambako na sehemu nyingine kwa maana ya Tanga, Moshi na Arusha kwenda kuisupport timu yetu. Swala nani aanze, nani asianze litabaki kwenye management ya Simba.
Kisugu, tumeona kama mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kama anatoka kwenye utani wa Simba na Yanga sasa na kuhamia kwenye vitu serious, sababu tulimsikia juzi wakati inazinduliwa jezi ya African Football League amezungumza atadili na watu ambao wanaisemea vibaya Simba na si vibaya kusema, ni maoni ya wanamichezo. Hatuwezi watu wote tukawa na mtazamo unaofanana, lazima kuwa na mitazamo tofauti tofauti. Ile kauli watu wanaitafsiri kama anautoa kwenye ushabiki wa kimpira, anaupeleka kwenye mambo ya tofauti ya mpira. Hii una comment gani juu ya kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Ni mtu makini, ni mtu ambaye yuko sawasawa na ni mtu ambaye tumempa dhamana kubwa sana kuiongoza Simba Sports Club. Na naamini hiki ambacho alichozungumza mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu hakukurupuka. Hiki ambacho alichozungumza amekifanyia research kubwa. Hata mimi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Nimeshawahi kulizungumza sio mara moja si mara mbili. Kuna kikundi ambacho kimeanzishwa baada ya Simba na Yanga kuwa watani, wanakuja kutengeneza Simba na Yanga kuwa wadui. Na mmoja wepo ni Baba Levo, mtangazaji wa Wasafi. Sina sababu ya kumficha na sababu ya kumwambia, kwa sababu namuweza, kwa sababu namjua in and out. Mmoja alipozungumza mwenyekiti yuko sawa sawa. Na niliwahi kusema kuna kikundi ambacho kimeanzishwa kinavalizwa jezi ya Simba kwenda kuisema Simba. Hakuna mwana Simba ambaye mwenye akili timamu, hakuna mwana Simba ambaye anafahamu football, Simba anashinda alafu aseme Simba anashinda mimi fly. Yupo mwana Simba huyo? Hawa ni watu ambao waliotengenezwa. Na mimi nahisi mwenyekiti wa klabu ya Simba amechelewa. Haiwezekani hatulali, haiwezekani tunatembea kuitengeneza brand ya Simba alafu kuna watu wanakuja kuibomoa brand ya Simba, tuachie. Haiwezekani. Na nimwambie tu mwenyekiti, alipoamua kuwateua wanajeshi 10 kuitetea Simba Sports, mimi aniweke watatu. Na nimuombe mwenyekiti katika watu wa kuwashughulikia, kama orodha yake Baba Levo yupo, namuomba niachie mimi. Naweza nikaruka naye in and out. Na tunawaomba sana management ya Wasafi. Tunawaheshimu, tunashiriki nao muda mwingi, wana Twitter studio tunafanya nao kazi, lakini kwa namna ya mienendo anayokwenda mwajiri wao Baba Levo, tutasema mwisho wa siku kama mbwai na iwe mbwai. Tunahitaji wanasimba kusikia tamko. Tunahitaji wanasimba kusikia neno.
Tunahitaji wanasimba kusikia karipio. Tunahitaji wanasimba kulaani, kuwasikia management ya Wasafi na laani kitendo ambacho kilichofanywa na mwajiri wao Baba Levo. Ni kitendo ambacho wanasimba kimetuuma. Ni kitendo ambacho wanasimba tunakilani. Ni kitendo ambacho wanasimba tukubaliane nacho. Mimi ndo mtu wa kwanza kumpa siku 7 Baba Levo, zimebakia siku 4. Lakini nashukuru management ya Simba mnaambia Kisugu tunalishughulikia. Wacha jambo letu la African Super League lipite. Tukimaliza kupita tutaruka naye kujionea vijana wa mjini. Tunamwambia Baba Levo siku 4 zilibaki, amepata ofa siku 5 nyingine zinakuwa siku 9 kwa sababu ya kupisha African Football Super League. Kwa sababu tunachokiamini wana Simba wiki hii tunahitaji kusimama na jambo moja tu, kwenda kuisupport timu yetu katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tukimaliza endapo hakuna kauli yoyote ya kukemea kutoka kwa management ya Wasafi, tutaruka na Wasafi. Utaratibu nimeshaanza, nimeshawasiliana na vyombo vya ulinzi vya usalama, naamini tunashirikiana vizuri na tutaandamana kwenda kuishinikiza Wasafi kumuondoa Baba Levo kwenye kazi yake.
Kuna watu wanasema kwamba Baba Levo alikuwa ni sehemu ya kutoa maoni yake, kwa maana anasema Simba ikiisha mchezo sikia taarifa nyingi zinakuwa ni za marefali, na pia akasema kwamba anawashauri TAKUKURU kwa sababu tuliona TFF aliandaa bonanza na TAKUKURU kupinga vitendo vya rushwa kwenye michezo, lakini pia yeye amewaomba TAKUKURU kuingilia katika hili swala. Huenda ni